Oh, Kalamose Manamash, oh, Lamanama. Thank you, Jesus. Oh, Baba de na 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 na. Baba no ba na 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 na. Hey, I serve a God who answers prayers. I serve a God who answers prayers. I serve a God who answers prayers. He answers prayers. He answers prayers. Thank you, Jesus. Jehovah Jireh. He answers prayers. Hey. Jehovah Jireh.
Ili kumwambia Bwana asante. Haleluya. Bwana wetu apewe sifa. Jioni ya leo nimeokoka, Kristo ni Bwana, amenilinda, ameniwezesha tulipoweza kuonana nanyi, tulipoweza kuachana asubuhi na mapema. Namshukuru Yesu, amenilinda kwa kazi ya mikono yangu, amenihifadhi, ameweza kunipa nafasi tena ya mimi kuweza kusimama mbele zenu jioni ya leo. Ninamshukuru Jehova, ninasema asante. Karibuni sana wana wa Mungu. Mungu wa mbinguni akawabariki na akawatende mema. Ningependa pia nikaribishe wana wa Mungu ambao wanatufuatilia katika mtandao. Karibuni sana katika jina la Yesu Kristo, mkiwa maeneo ya Nairobi, mkiwa maeneo ya Uasin Gishu, Nakuru, kwingine kote na mpaka nje. Karibuni sana katika jina la Yesu Kristo. Tukamwambie Baba mbinguni asante kwa uzima ambaye ameweza kutumpa. Wapendwa, tuliangalia neno Hezekia akaanguka mbele za Bwana baada ya kufahamishwa habari na kuambia kwamba Bwana Mungu asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, usipoyatengeneza hakika utakufa. Biblia inasema kwamba Hezekia aligeukia ukuta, kamulia Mungu, kamwabudu Bwana. Na maandiko yanasema kwamba akamkumbusha Mungu mambo mema yote aliyeweza kuyatenda. Wapendwa, family inayemcha Mungu, family inayempenda Mungu, jamii hiyo inaenda mbali na taa ya Mungu humulika katika hiyo jamii. Lakini family ambayo haina haja na Mungu, hawana haja, wako tu, lakini ni wepesi kwenda kwa wachawi, wepesi kwenda kwa waganga. Wakiumwa wanajua kwamba nimerogwa. Wakikutana na mambo mazito wanajua kwamba tuna wachawi. Kwa hivyo watapewa vituko na vinyago. Watoto wao huwa wanaelekezwa msiabudu Mungu. Wengine wameinuliwa imani, wamepewa ngozi, wengine wamepewa mawe, wengine wameinua vimila zao, wengine wameinua kabila zao. Kwa hivyo hao huishi wakijua kwamba Mungu wao ni mkuyu, wengine Mungu wao wanajua ni kwa mto, wengine wanajua Mungu wao tazama, wanaamini nyoka, wengine wanajua kwamba wanaamini chui, wengine wanaamini takataka zote za dunia hii. Lakini ningependa niambie mtu ya kwamba usiku wa leo ni heri kuja kwa jina lililo safi ambalo ni jina lake Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Wakati unapokaa katika nyumba ukisikia wana wanatamani kumtumikia Mungu, una heri na una baraka. Lakini ukiona wana hawana haja na Mungu, wengine ukiona kwamba mzazi anakuambia kwamba hawa wasitumike. Family, watu wengi wanatamani watoto wao wamtumikie Mungu, na kumtumikia Mungu kuna faida, kumtumikia Mungu kuna mafanikio. Wote ambao walikubali kumtumikia Bwana na kumfuata Mungu katika hali, katika ukweli, angalia hiyo jamii, hilo jina halikufangi, hilo jina halikuishangi.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini family ile ambayo haina haja na Mungu, wanaishi kwa sababu ya kiburi chao. Angalia mahali penye wanakwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu linasema kwamba kumcha Bwana ndicho chanzo cha hekima. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo unapoona mwana ambaye anaweza vunjika, baba ambaye anaweza vunjika, mama ambaye anaweza vunjika katika madhabahu na kulia na kutafuta uso wa Bwana, angalia hiyo jamii. Leo waweza kuwaona kwamba hawana kitu, hawapendezi, lakini katika nafasi ya kugeukia ukuta na kumlilia Mungu kila wakati, saa zote, natamani kutembea na Mungu, natamani kukaa mbele za Bwana, natamani nimpendeze Bwana, natamani maisha yangu, maisha ambayo mtu anaweza ishi ambaye amejaa hofu ya Mungu. Watu ambao walio na hofu ya Mungu, tarajia uone ya kwamba nimeangalia vitu vyote duniani, sioni kitu kingine kinaweza kunipendeza ama kinaweza ridhisha moyo wangu isipokuwa kukaa katika huyu Kristo. Bwana wetu apewe sifa. Familia hizo zinapata nafasi ya kuheshimika na kukubalika. Nakumbuka kuna wakati mmoja nilikuwa natembea na mzee babu aliyemzaa mama, akiwa ananionyesha, akinionyesha majumba, akinionyesha watu wazee ambao waliabudu Mungu, walikaribisha mamishonari. Akawa ananiambia, angalia hawa, hii boma hii, hiyo boma, huyo mzee aliogopa Mungu sana na alikaribisha wazungu wakati walikuja, wale walikuwa na hubiri, na wakasimama wakakata sehemu ya shamba yao wakapatia Mungu, wakajenga kanisa. Angalia hiyo family, watoto wao wakalewa, wakafundishwa Mungu, wakamshika Mungu. Angalia hiyo jamii, watoto wao wengine wako ng'ambo, walihama katika nchi hii. Wengine utakuta kwamba nilikuwa nikiangalia kuangalia ile masehemu, hiyo jamii zimeenda mbali. Lakini family ambayo iliinua miko, Bwana apewe sifa, ilikuwa kinionyesha kiniambia kwamba hiyo family, hiyo jamii ilikuwa ni watu ambao walikuwa wanaamini uganga sana. Kwa nionyesha kwamba hiyo nyumba walikuwa wanaamini ya kwamba mambo ya kutairi zaidi. Kwa hivyo walikuwa wanaongea sana. Kwa hivyo walikuwa wanaamini wachawi zaidi. Nilikuwa napita, nilikuwa naona kwamba ilibaki maheme, haina kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo family ilikwisha. Na ukijaribu kuangalia utakuta kwamba nilikuwa nikiangalia na pia nikawa naangalia maandiko, utakuta wanazaa watoto walemavu, wengine wanazaa watoto hawana macho, wengine wanazaa watoto hawana sehemu nyeti. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kuna watu ambao waliumiza, kuna watu waliondoa watu wengine wakawazima. Bwana apewe sifa. Wakatumia katika nafasi ya kiuganga, ya kiuchawi. Kwa hivyo waliporoga hizo family wakaziendea chini zikufe, kweli zilikufa. Lakini angalia yule aliyeendea hiyo family ilibaki bure. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini angalia ile family ambayo ina hofu ya Mungu, nyumba inayemheshimu Mungu, watu ambao wanayemwogopa Mungu, si ya kwamba wanaogopa Mungu kwa mdomo, wanaogopa ndani ya mioyo, wana hofu ya Mungu. Ukimtendea mabaya anatoroka, ukimfanyia mambo mabaya anasema siwezi lipisha kisasi. Ukimnyang'anya unasikia nakwambia ameninyang'anya, nimeachia Mungu, sitakufuata na sitakuitisha. Tarajia uone huyo mtu. Mungu ni mkali zaidi. Mtu anakwambia kwamba nimeachia Mungu. Mungu pea mtu muda ugeuke. Lakini siku ya hasira ya Bwana inaposhuka, ghadhabu inakuwa kali zaidi. Na ndivyo tukawa tunaangalia neno lake Bwana. Hakuna mtu ambaye huwa haambiwi, hata kijana wakati anapoanza kugeuka, hata kimungu, wasichana wakati wanapoambia kwamba jameni, njia hii mnayopita si nzuri, pitieni njia nzuri hii, muiteni Mungu. Kijana anakuambia kwamba amefika, amekuwa mtu mzima, anaweza kujiamulia mambo yake ni sawa. Utajiamulia bila Kristo katika dunia ambayo imejaa uovu. Msichana ambaye anakuambia kwamba nitajiamulia, sitaki kufuatwa. Bwana Yesu apewe sifa. Pea yeye muda uone, hakuna mahali popote anakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Wanatobolewa macho, wanavunjwa miguu. Wakati ametobolewa macho, wakati amevunjwa miguu, sasa hapo ndipo anaanza kukumbuka nimtumikie Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wakati amevunjwa mbafu ndiye anakumbuka, woi, kuna Mungu.
Lakini wakati amekuwa na miguu mizuri, wakati amekuwa na afya njema, hata ukimwambia tuingie maombi, tutumike kwa kazi ya Mungu, anakuambia kwamba kuna pesa nitalipwa. Bwana apewe sifa. Ni pesa ngapi mimi nitalipwa? Kwa hivyo ninapomtumikia Mungu, nilikutana na mwingine akaniambia kwamba hata panya wa kanisa ukula kwa kanisa. Nikamuuliza, kwani wewe ni panya? Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia kwamba kwa hivyo wewe unajitambua wewe ni panya, mimi hapana panya. Pigieni Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mimi ni mwana wa Mungu na utajiri wote ni wa Baba, mashamba na magari, cheo, vyote vya dunia, wafalme wote wa dunia hutoka kwa madhabahu. Pigia Yesu makofi mazuri. Wafalme wote wanaotawala dunia hutoka kwa madhabahu, na wakati wanapogeuka madhabahu, angalia uone mwisho wao ni mbaya zaidi. Shangilieni Yesu makofi mazuri. Mimi sijawahi ona family ya mchawi, family ya mganga ambaye imefaulu, imenawiri. Bwana apewe sifa. Lakini nimeona wamcha Mungu, watu walio na hofu ya Mungu, jamii inayemwogopa Mungu, nimeona ikinawiri. Nimeona jina la ule mzee halijakufa, hilo jina linaendelea. Lakini angalia jina ambalo hawana haja na Mungu, ni wa kwenda kwa mizimu, kwenda kwa wachawi, ili ndio wapate kinga, ili ndio wapate kufichwa. Hiyo familia inakwenda. Pigia Yesu makofi mazuri. Bible inasema kwamba Hezekia akageukia ukuta, maana alijua kuna Mungu juu mbinguni. Ndivyo Bwana anatuma Isaya na kumwambia, nenda ukamwambia Hezekia, Mungu wa baba yako, Mungu wa Daudi, nimesikia kilio chako. Bwana apewe sifa. Nimesikia kilio chako na nimekumbuka yote uliyotenda, nitakuongezea miaka 15. Bwana apewe sifa. Naambia kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako, ushirika wangu na Mungu, uhusiano wako na Mungu ukaje. Bwana apewe sifa. Family ufa, yani msingi wangu mpendwa, ushirika wako na Mungu uko namna gani? Ushirika wako na Mungu ukiwa safi, hofu ya Mungu inajaa ndani mwako kwa wingi, hautamtendea mtu, hautanyang'anya mtu, hautamwendea mtu kichini, hautanyang'anya mtu shamba lake, hautanyang'anya mtu ng'ombe yake, hautanyang'anya mtu mke wake, hautanyang'anya mtu mume wake. Bwana apewe sifa. Hautanyang'anya mtu, hautaingiwa na roho ya hila, maana ndani mwako kuna hofu ya Mungu. Mtu huyu ni wa Mungu na hivi vitu ni vya Mungu. Kwa hivyo hofu ya Mungu ikiwa ndani mwako, uoga wa Mungu upo. Bwana apewe sifa. Lakini mtu ambaye hana Mungu, Bwana apewe sifa. Maandiko yanasema kwamba watu hao huniheshimu kwa midomo. Ni watu wangapi leo hivi anaheshimu Mungu kwa mdomo, lakini fuata yeye utashangaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo maandiko yanasema kwamba tuangalie hili neno ambalo tulisoma jana, nilisema nitaendelea. Job 33 number 14. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata na mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uachiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo hujifunua masikioni mwa watu. Yaani ninalala, ninaonywa, nisiposikia nitaonywa kupitia kwa mzazi, nitaambiwa njia hii si nzuri, usipite. Mwingine atakwambia hiyo njia ni mzuri, pita. Huyo mtu hajui, huyo mtu wa Mungu hajui ile kitu anakwambia. Huyo mtu anakupotosha. Bwana anamwambia kwamba njia hii usipite. Maisha haya ambayo ni ya kidunia, bila Yesu hakuna penye unakwenda. Bwana apewe sifa.
Kijana anakuambia kwamba sikiza, mimi ni mtu wa dijitali. Msichana anakuambia mimi ni mtu wa dijitali. Ni sawa, dijitali bila Kristo ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kisomo bila Yesu ni bure. Utajiri bila Yesu ni bure. Cheo bila Yesu ni bure. Haleluya. Bwana pewe sifa. Lakini nikiwa na Kristo una heri. Bwana pewe sifa. Hofu ya Mungu. Ni kazi gani inaweza tumika kwa ufalme wa Bwana? Nimeitwa, natamani Bwana nikutumikie. Amen. Angalia dunia sasa. Mtu usipojificha kwa Mungu, usiposimama kwa Mungu kabisa, uamue kutoka ndani ya moyo wako. Illuminati, angalia vile wanazidi kuchipuka kila uchao. Wanakuja na mbinu mpya. Wachawi wanakuja na mbinu mpya. Wenye giza wanakuja na mbinu mpya kila uchao. Wapate wafuasi wa kuwaondoa. Shetani anafanya kampeni usiku na mchana, mpaka kwenye mitandao hii wanafanya kampeni usiku na mchana. Wamepenya mpaka mashuleni, wamepenya mpaka kwa biashara, wamepenya mpaka hospitalini. Ni wapi adui hayuko? Pigia Yesu makofi mazuri. Maandiko yanasema kwamba Bwana hunena mara ya kwanza, naam, hunena mara ya pili na mara ya tatu. Ijapokuwa mtu huyu hajali, hataki kusikia, yeye humkujia usiku anapoachilia usingizi mzito. Mpendwa, sijengi watu hapa kwa msingi wa ndoto. Kuna watu wamejengwa kwenye msingi ya ndoto. Niliota, niliambiwa. Kuna ndoto ambayo ya mawazo, kuna ndoto ambayo ya chuki na mtu. Bwana apewe sifa. Umeshinda, umechukia mtu fulani, hautaki kumuona, ukimuona unamwazia vibaya. Ni nini utakapoenda kulala, ile memory ya chuki unaota, alikuwa ananifukuza na panga, alikuwa anataka kunidunga, alikuwa anataka kuniua, kwa sababu ndani mwako tayari kuna chuki ndani ya moyo, na hiyo sign inakuja mpaka kwa ubongo. Kwa hiyo wakati unapolala utamuota. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ukimwazia huyu mtu mambo mabaya, ni nini ambaye utakayeweza kuonesha ukilala usiku? Unaonesha kwamba anataka kukumaliza, anataka kukuua, kwa sababu ndani mwako hamuna upendo. Lakini tazama, kuna ndoto ambayo inakuja, message ya Mungu, na ujumbe wa Bwana unakuja mara tatu, haukuji mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nitakapoweza kuwajenga katika msingi wa ndoto, hiyo ni msingi wa mchanga. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nitakapoweza kukujenga katika msingi wa unabii, sawa, unabii ni wa Mungu, lakini je, si wote unatoka kwa Mungu? Ndivyo Biblia inavyosema. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lazima nikujenge katika msingi wa neno. Niambie neno linasema nini? Na nikikaa katika neno la utakatifu wa Mungu, Mungu atakuzungumzia. Lakini nitakapokujenga katika msingi wa ndoto, nimeota, nimeoneshwa, nimeona mtu fulani akitembea uchi. Bwana apewe sifa. Kuna message inakuja ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu, Bwana anakukujia, Bwana anakunenea, na Bwana akikunenea anakupea kuhani. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nitakapoweza kukujenga katika msingi umeota, ulionyeshwa nini? Nimekwambia hivi. Sasa nitakuweka na hofu, na nitakapoanza kukujenga katika msingi ya hofu itakuwa ni makosa. Nataka nikujenge katika hofu ya Mungu, ya kumwogopa Mungu, kumpenda Mungu, kumsimama kwa neno. Bwana anasema nini? Bwana apewe sifa. Maandiko yanasema kwamba humkujia mtu katika ndoto, achilia hapo usingizi mzito katika vitanda vyao. Umehubiriwa, umekataa. Umeonywa, umekataa. Mungu amekukujia, umekataa. Sasa wakati judgment ya Mungu inapokaribia, anakuja kukuonya kupitia ndoto. Lakini kwa sababu kiburi kimejaa ndani mwako kingi, unapuuza, hautamwangalia mtu wa Mungu.
Maandiko akatuelekeza hivi, mstari wa 19, yeye hutiwa adabu kwa maumivu kitandani mwake, na kwa mashindano yaendeleo daima. Mifupa yake hata roho yake huchukia chakula, nafsi yake huchukia nyama nzuri. Nyama ya mwili wake huliwa isionekane, na mifupa yake isiyoonekana yatoka nje. Bwana asifiwe. Message ya Mungu, ulionywa. Ukiona vijana amevunjika miguu. Kuna kijana mmoja juzi nilimpata rifaro, amekatwa miguu miwili pamoja na mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kijana huyu amekuwa akiendesha boda, alikuwa anafanya kazi hapa mechanic, hata kuna wakati alinitengenezea gari. Baadaye akawa ruti zaidi. Kijana yule akabeba maspana za mwalimu wake akauza. Mzazi akakuja akaomba msamaha kwa yule mechanic, akamrudisha, akaendelea. Nilipenda hapo kutengeneza gari, akaja akaniambia, "Pastor, nipatie gari nikuoshe." Nikaona kwa sababu ni mwanafunzi, ndio nikamwambia pangusa. Najua mwanafunzi, nikamuongelesha, nikakuwa na wakati mzuri, nikamuongelesha, nikamwambia kijana, hii elimu naipewa bure na mama yako na baba yako wanakutakia maisha mazuri, vumilia. Akaniambia kwamba hata sipewi pesa ya lunch. Nikamwambia ndio, hata sisi tulipokuwa tunajifundisha kazi hatukukuwa tunapewa pesa ya lunch, tulikuwa tunapewa nafasi ya kujifundisha. Hii ni sehemu moja kukuonesha kwamba pale kuna kukosa na kesho kuna kupata, lakini ukiendelea kufanya ukitarajia kila kitu unapembelezwa, kesho utakapokutana na maisha magumu hautaweza kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akaniosha gari, akanipanguzia kwa sababu nikamwambia wewe panguza tu. Nikajua huyu shida yake ni njaa. Nikampa 200 na nikampa nafasi nzuri ya Injili. Unajua kijana aliniambia nini? Pasi, mimi sisikii mambo ya wokovu. Sitaki habari ya wokovu. Mimi yani usiniambie mambo ya wokovu. Mama yangu anaendanga kanisa, mamangu ni wa kanisa, babangu ni wa kanisa, lakini mimi nimechagua sitatumikia kanisa. Na mimi sitaki kanisa. He! Nikamwambia hehe, wewe hutaki kanisa hadi baba yako kwanza ni mdogo wa pasta, mama yako anatumika kanisa, mimi sitaki kanisa. Oh, nikamwambia kijana, baba haja kuzaa ukiwa mlemavu, mama haja kutoboa jicho, umesoma, ulikataa shule, aliacha shule form 3. Bwana Yesu asifiwe. Nikachukua time yangu sana, maana nilisikia hasira ya Roho Mtakatifu ikishuka ndani mwangu, nikasikia tu niume yeye na meno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikaona Bwana apewe sifa. Nikaongeleshe kijana sana, kaniambia pasi, wacha nifikirie. Nikamwita, nikaita mwalimu wake, nikamwambia nitie kijana. Akakuja, nikamwambia piga magoti chini nikuombee. Akasema ah, pastor, wewe omba tu, pray, omba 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 tu. Angalia kiburi. Nikamwambia sawa. Bwana asifiwe. Tuliacha na namna hiyo. Nikakuja nikakaa, nikamaliza miezi miwili. Mwezi wa tatu nilienda, mwezi moja, mwezi wa pili nikienda huko kwenda kufanya service. Nikakuta yule mwalimu wake. Nikamuuliza yule kijana akamwambia, akasema yule kijana gari ya customer ilikuja hapa, tukiwa tunaangalia kompyuta alipora jack. Na alionekana alienda akauza pale chini, jeki aliuza shilingi 300. Nikapigia baba yake, baba yake akakuja akalia sana. Akatoa 300 akalipa hiyo jeki. Siku hizi kijana aliacha, anasungukanga na vijana wengine hapa, anasema siku hizi anafanya biashara. Anaendanga anachukua nguo, ananyaka, anauza.
Ni sawa. Nikamwambia wacha tuombe. Yule mwalimu wake akaniambia kwamba kijana huyu kama angelijua msingi wa baba yao wanamuwekea. Nikamwambia gharama ya Mungu ni uzima wa milele. Bwana asifiwe. Lakini hasara ya shetani ni kumwangamiza. Nataka usikie hii ujumbe, maana nimesikia nikuzungumzia. Nimekuja nikakaa, nikamaliza miezi 4, nikarudi garage. Nikasikia msukumo, nikauliza yule mwalimu wake, yule kijana yuko wapi? Akaniambia, pasta, yule kijana siku hizi tunamuonanga na pikipiki. Tukiwa tunamaliza tu kuongea, tukakuja kutoka town. Kukuja hivi nikamuona, nikasimama, amekuja na mteja ameshukisha. Amefura upande huu, amejaza mkuka. Pombe, chupa ya pombe iko wapi? Kwa mfuko. Nikamwambia kijana, hii njia unaona ulichagua ni njia nzuri. Akaniambia, pasi, lazima ni ile maisha. Hata mbuyu aliniambia nitoke kwake, nilikomboa yangu nyumba. Kwa hivyo ninajikalisha. Na sasa ndo nafika muda nataka kuoa. Haya. Nikamwambia sasa, unaona hii pikipiki unaichukua? Unaona hii kitu unakula, umejaza huku imefura. Nimeona umeweka pikiji imejaa hapa, pombe ndio iko mfuko. Kaniambia niko raha zangu. Nikamwambia hii ni hatari. Maana utakunywa, utaendesha pikipiki. Hii pikipiki bodi yake, bodi haina bodi, bodi ni wewe. Jihadhari. Akaniambia, mambo ya mapasta na mapasta. Mambo ya mapasta na mapasta, nataka kunihubiria. Kachukua mwenzake marasta shu, wakaingia shu, wakaenda. Nataka niwazungumzie. Nimekuwa rifaro nikiomba na wagonjwa. Nikasikia mtu akipiga nduru, "Pasta, Pasta Likunda, Pasta Likunda, niombee." Hey, nikaona madaktari wananiita. Piga mpaka nataka kutoka kwa hiyo wheelchair. Hii ni nini? Ni kijana. Bwana asifiwe. Alichukua pikipiki, wakaenda wakakunywa, wakabebana. Ndio hiyo, ndio hiyo kwa magari, ndio hiyo ikateleza. Mvua ilikuwa imenyesha. Lori naye imekuja, ilisiaga miguu yote. Hiyo miguu haiwezi kutembea, ilikatwa. Miguu ilisiagwa pamoja na mkono. Sasa amebaki mkono moja, miguu zilikatwa kwa makoti, sikio moja hakuna. Sasa ndiye anakumbuka, oh, ninaweza tumikia nani? Sasa akaniambia, Pastor Likunda, niombee, niombee, niombee. Nikamuuliza nini? Miguu yangu ilikatwa, hata sijui vile kulivyofanyika. Na mwenzake wenye alikuwa amebeba wote walikufa wawili. Lori ilipita juu yao. Polisi ilikujanga kusanya manyama usiku, haijulikani lori yenyewe. Sahihi anatembea na nini? Kwa hiyo unapoona mtu anapitia mambo mazito, kuna onyo imetoka kwa Mungu akapuuza. Ukiona mtu anapitia mambo, na kuna mambo mengine tunayapitia ili yatufundishe, yatusongeshe karibu na Mungu. Na ndivyo nikaambia watu wa Mungu jana, unapoona kuna jambo linafanyika kwa mtu, keti chini. Bible inasema kwamba Hezekia akaambiwa, tengeneza mambo ya nyumba yako. Aligeukia ukuta. Kuna magonjwa mengine inakulazimu anguke kwa ukuta. Kuna umaskini mwingine inabidi uanguke kwa ukuta. Kuna laana zingine inabidi usame mbele za Bwana ya kwamba nitatafuta wewe Bwana ambaye tu ndiye anaweza kuondoa katika madhabahu ya laana ya Umaskini, katika madhabahu ya magonjwa, kuna watu hawakumtumikia Mungu, kuna watu walifanyia watu mambo mabaya na hao wanataka kisasi chao kifanikiwe. Kuna watu walidhulumu watu wengine wakakufa wakiwalia. Kwa hivyo angalia, wewe haujui matatizo mengine unaona unapitia. Mtu anafungua biashara inaanguka, mtu anajaribu kutaka kukaa ndani ya ndoa haikaliki, maana vituko anavyofanya mpaka tunashangaa, huyu ni mtu wa kawaida ama ni aje? Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana simama na kutangaza na kusema, hii mwanaume kuna madhabahu inamfuata. Aidha kuna family hiyo, aidha kama si baba, kama si mama, kuna shosho wao, familia hiyo, jamii wana ingine walifanyia watu madhambi, ingine pengine waling'oa watu wengine katika ndoa, wengine wakawafanyia ushirikina, usiolewe, msioe. Bwana asifiwe. Yule mama akaondoka akilia, yule jamii ikakwisha, wakaachilia laana, na wewe utaoa na wako hawataishi kwa ndoa. Kila ulichofanyia mtu kinakuja kinaanguka kwa mtoto wako. Ile mbegu uliyopanda. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ndivyo naambia wana wa Mungu kila wakati, tendea watu wa Mungu mema mahali popote ulipo. Usikubali kufanyia mtu kitu kibaya. Ni mbegu unapandia watoto wako, watavuna. Bwana asifiwe. Kwa hivyo napoona tunaanguka mbele za Bwana, naomba Bwana nisaidie. Kuna wengine tazama, waliishi katika maisha ya ulevi, wakapika pombe, wakachemusha watu, wakapea watu wengine wakakufa, watoto wengine hawakusoma. Yule mama akalia machozi akasema, huyu alisababisha bwanangu akakufa, watoto wangu hawakusoma. Akilia machozi, laana hiyo inakuja kwako. Alafu wewe unataka watoto wako wasome, wafaulu, wanawili. Na kuna watu ambao huko jamii walinyang'anya, wengine waliwapiga wakawafanyia madhambi, mwingine aliendea mwingine kwa uchawi, hiyo duka ikwishe, biashara yake ikwishe, mwingine afutwe kazi, mwingine atasema asiolewe. Alafu wewe unataka kesho wako mtoto, unakujanga unazaa mtoto tena anakuwa mzuri kamrembo, kakiolewa unashangaa vituko kanafanyia nyumba ya watu mpaka utashtuka. Hata ukiambiwa mpaka unauliza, unasema hapana. Bwana asifiwe. Unasema hapana, si msichana wangu amefanya. Hata utakataa. Ni kijana unakataa, unasema no. Na ni yeye amefanya. Bwana asifiwe. Keti chini. Ezekia anaambia kwamba peleleza, geuka. Bwana anasema tengeneza mambo ya nyumba yako. Na ndivyo Biblia imesema kwamba yeye hutiwa ghadhabu kitandani kwa maumivu makali, nyama yake ya mwili huliwa na magonjwa. Ndipo unakuta kwamba kuna magonjwa mengine haisikii dawa. Lazima uanguke mbele za Bwana, lazima uelekezwe, uinue dhabihu mbele za Mungu, mwambie Bwana nisamehe. Bwana apewe sifa. Mwingine alishirikiana na mwingine akasema enda tafuta ule mchawi sugu, kimtoto chake kisipite mtihani, akaroka mtoto wa mtu, macho kapofuka, alafu anataka wakapita mtihani. Bwana asifiwe. Ulifanyia madhambi mtoto wa mtu mwingine, alafu unataka mtoto mwingine apite, wako apite. Bwana asifiwe. Ulisababisha nyumba ya mama mwingine ikaharibika, pengine akashirikiana na mwingine akasema, hii Bwana nakuhangaisha sana na kukutesa, ng'oa hiyo mimba utoe. Bwana asifiwe. Si yeye. Bwana apewe sifa. Lazima tuanguke, tunaona tunaanguka mbele za Bwana. Mwambie Bwana nisamehe, Bwana nitakase. Kwa mwingine alimuonea tu kiwivu kwa sababu alikajenga kanyumba kazuri tu, akasema hata lala ndani huyo, hata lala. Pengine alinunua kagari tu akasema hata lala. Anaamua kwenda kwa mganga, kwa wachawi usiku. Bwana asifiwe. Mwenye anaendea kwa uganga si relative wake, si jamii yake, lakini ameona tu kanyumba kanamsumbua. Mwingine kagari, mwingine kamtoto tu, kamtoto kamepita, kamwerefu. Bado furahia huyo mtoto mwenye amepita, anaweza saidia familia area mzima, anaweza leta mwangaza area mzima, lakini hii amepita, huyu asiende mbali. Bwana asifiwe. Ninataka kianguke, nataka hiyo nyumba ya fulani isikuwe na taa. Bwana apewe sifa. Lazima tunaanguka, ndio unaona tunaanguka mbele za Bwana. Mwambie Bwana nisamehe. Huenda kuna madhabahu.
Ilifanywa huko nyuma, mimi sijui, wewe haujui. Kuna watu huko walifanyia watu madhambi, wakalia, wakakufa, wakaachilia kile kiroho kinakujanga kinaamuka ndani ya mtoto. Unaona akienda mahali akigusa kitu haifaulu. Ndiposa nikasema kwamba kuna umaskini mwingine, kuna kutokuoa ama kutokuolewa kwingine, kuna kuondoka. Unaona mtu anakaa tu, Bwana asifiwe, pepo linamwamuka tu. Wewe hujawahi ona mama anamuka mpaka anataka vita, mzee anamuka, mtu hujamkosea, haujamfanya chochote, madhabahu inaamuka. Ingine ni madhabahu ya damu. Hako kwa nyumba, lakini anawaza kule nje, si yeye. Bwana asifiwe. Unashangaa na huyu ni nani? Hata anaweza simama kwa madhabahu kwambia Yesu ni Bwana, lakini kuna kiroho kinamfuata, kinamsukuma. Ndivyo unaona kwamba tunaanguka mbele za Bwana. Bible inasema kwamba Hezekia akageukia ukuta, akamkumbusha Mungu, akamwambia Bwana, kumbuka, kumbuka Bwana. Kwa hivyo tunapotoa sadaka zetu na dhabihu zetu, tunapojenga madhabahu ya Mungu, tunapoanguka mbele za Bwana, ni mbegu na panda. Pigia Yesu makofi mazuri. Tunapanda mbegu, tunapanda hapa, naambia mnapanda mbegu ya kwamba Bwana nikumbuke, Jehova nikumbuke, kizazi changu kisihangaike. Tunasikia mtu anaandikwa kazi tu, ndio unaona amesoma, baada ya hapo hana Mungu, muda mfupi amefutwa kazi, anapewa kazi, lakini unaona anachelewa tu 10 minutes, na bosi anamwambia kwenda nyumbani, na kazi inakuwa imeisha hivi. Ama anamwambia wewe kuja hapa, anasita kidogo kitambaa kuja, anamwambia umebehave namna gani? Enda nyumbani, rudi nyumbani. Wakati anaporudi kesho akikuja anakuta barua, kesho ile nyingine anaambia kazi imeisha. Hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia mtu anakuambia kwamba mimi nimeajiriwa kazi nyingi nikifutwa wangu, nikienda kupata mshahara tu ninafutwa. Si yeye. Ukiangalia kuna madhabahu inamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu katika ukoo alifanyia mtu madhambi, akahakikisha akafutwa kazi, alafu unataka watoto wako waajiriwe, wewe unataka wajukuu wako wafanikiwe. Bwana asifiwe. Kuna madhabahu inakufuata, lazima uanguke mbele za Bwana kumwambia Bwana nisamehe. Pengine kuna watu nilifanyia mambo mabaya, kuna watu niliwadhulumu kwa uongozi wangu. Na ndivyo juzi nikaambia kwamba uongozi wako unapotumika mahali, heshimisha Mungu, heshimisha Mungu. Bwana asifiwe. Kakwambia kwamba enda kwa mganga fulani, mama fulani ana dawa, bwana yako anakusumbua sana. Haswa sana wamama huwa wanakuwa wepesi wa kushawishika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wamama ni wepesi sana wa kushawishika, maana mambo yakikuwa mazito, badala ya kumtazama Mungu anakujanga na mwingine anamshawishi, mwambie si tumeona wanaume wangapi wakali sana, nitakupeleka kwa mama fulani atakupatia tuliza. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Nitampatia tuliza. Hii fanya tu hivi, fanya tu hivi. Kumbe anapewa dawa, mzaa kuwe zuzu la mtu. Mtu wa mtoto kijana wa watu alikuwa na maono mazuri, unaona anakwisha, anabaki zuzu la mtu. Kama zuzu la mtu anakufa. Bwana apewe sifa. Halafu wewe unataka ukae, mtu huyu anataka akae, alafu msichana wake aolewe akae kwa ndoa. Kuna mtoto wa watu alikufa, hiyo damu iko katika mkono. Halafu wako unataka akae kwa nyumba, afanye harusi, ang'are, atembee. Bwana asifiwe. Anakaa hilo pepo linakuja, anafanya harusi. Ni watu wangapi wanafanya harusi pasipo kufundishwa na kuelekezwa? Anafanya harusi, baada ya kufanya harusi muda mchache, miezi miwili ama hata mwaka mmoja, wanapata mtoto mmoja, ndoa inaharibika. Si yeye, kuna madhabahu. Ndio unaona tunaanguka mbele za Bwana, tunamwambia Bwana tusamehe, tunainua dhabihu zetu mbele za Bwana. Bwana nisamehe, pengine kuna madhabahu inatufuata huko nyuma. Baba, mimi sijui, nisamehe Bwana, nitakaa nyumbani mwako. Ndivyo Daudi akakaa nyumbani mwa Bwana alipogundua, anasema Bwana nisamehe, sawa Amepata mimba yangu katika hali ya dhambi, nisamehe Bwana. Shosho yangu amepata mimba katika hali ya dhambi, nisamehe. Akaanza kutubu kutoka nyuma, anaanguka. Ndivyo anasema, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Pigia Yesu makofi mazuri. Naomba tusimame, muda hauniruhusu, nimeenda zaidi, lakini wakati mwingine nashukuru Jehova. Anasema nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Kuna watu wanataka ashike Mungu, lakini anataka ashike vitu vya uchafu. Kuna mtu anataka muite Mungu, ndio unaona three-quarter ambao Wakristo wengi ndio unaona tumekosa kupata Mungu. Anataka ashike Mungu, akiombewa leo anataka aone maneno ikifanyika kesho. Akiombewa kesho anataka aone muujiza ukifanyika saa hiyo haraka haraka. Lakini anapokuta kwamba muujiza ukikawia leo anashawishika, naambia kuja twende nikupeleke kwa mtu fulani. Ndio unaona mikono imeinuka mpaka kwa mtandao, maana wamejua mtu ambaye hataki kulipa gharama ya machozi, gharama ya uchungu, anataka muujiza wa haraka. Leo mzee wakati amegeuka hivi, mwambie kwamba unaweza kaa, unaweza funga. Sema nimefunga mpaka nasikia nimechoka. Nimetoa dhabihu mpaka nasikia nimechoka. Bwana Yesu asifiwe. Bado hujachoka. Hiyo ni gharama unalipa. Maana kuna madhabahu ilifanyika kule nyuma, ndio Yesu akuja yaondoe, akutengeneze. Unasikia mtu anakuambia kwamba jameni, ukiona hiyo ndoa imesimama, mama ameilipia akiwa amesimama na Mungu, ameigharimikia. Ukiona hiyo huduma imesimama kiwango cha kimataifa, kuna mchungaji mwenye kulipa gharama, na kuna wale ambao wako karibu na mchungaji walikubali kusimama na mchungaji, wakakubali kulipa hao watoto wa kiroho, wakakubali kulipa gharama. Tarajia uone mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Yakitendeka, maana yakitendeka katika madhabahu haya, wako tayari kulipa gharama, lakini leo hawataki kulipa gharama. Anataka akiomba leo, kesho aone muujiza ukifanyika. Anataka akiingia kanisani leo, maombi asubuhi, kesho anaombea mzee wake, anataka akuje kesho aone amebadilika, amechange. Aone yule mama amebadilika, amechange. No, kuna mwiba mwingine Mungu anaruhusu ukudunge, ukae mbele za Bwana. Ndivyo Biblia inasema kwamba ndio utakuwa mwaminifu kwa watu. Mungu anataka niwe mwaminifu. Mungu anataka wewe kama unaweza vumilia hali ulimo ndani ukimtazama Mungu, kesho utamuencourage mtu, utamtia mtu moyo, utamwambia jameni, nimelala njaa, nimepitia katika hali nzito. Kuna kitu mama, tatizo mengine tunayapitia kuwa maushuhuda wa kesho, injili ya kesho. Tunaposoma injili ya hawa watumishi wa Mungu walipitia maisha machungu. Hata mimi sijafikia hata kuota. Bwana asifiwe. Lakini hawakutoka kwa njia. Wewe ukikutana na mawimbi kidogo unasikia kuchoka. Unasikia kuchoka hata maombi. Ukikutana na challenge kidogo unasikia hata kutoa sadaka inakuwa ngumu. Maana shetani anajua mahali penye utatoa sadaka ndio malango yako ya mafanikio. Dhabihu yako ndio malango yako ya mafanikio. Kuna watu huko nyuma hawakutolea Mungu sadaka, walitolea wachawi. Hiyo madhabahu ya gesi inaongea. Walitoa mang'ombe kwa waganga, walitoa makondoo kwa waganga, wengine walitoa makuku, wakapenduliwa shingo, wakavalishwa vishingo kwa mashingo zao. Bwana asifiwe. Sasa wewe unafoka kuku tuletee Mungu, pepo linakuja linakutandika. Yesu asifiwe. Haleluya. Ukikuja hapo unaona unanyongwa usiku. Uliendaje kutoa kwa hiyo madhabahu? Na sisi kwetu hatukutoana, tutoleanga babu, tulipelekanga. Kwanza unaonesha, unalala, unaanza kuonesha kwa ile mashimo yenyewe uliendanga huko. Tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Neema imeanza kushuka. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru. Pokea sifa usiku wa leo. Tunaanguka miguuni pako, tusamehe. Tutamani kukaa katika njia zako Mfalme. Tufundishe, tutengeneze, tufanane na wewe. Asante kwa wasikilizaji wetu. Asante popote walipo. Baba, nawaombea. Najua unatutengeneza na neno lako ni kweli na neno lako ni amina. Tumetoka katika sehemu ukoo mbalimbali. Wengine hawakukuabudu, wengine waliishi maisha magonjwa, wengine waliishi maisha umaskini, wengine waliishi maisha kukataliwa, wengine waliishi maisha ya damu, maisha ya vita, wengine waliishi maisha ya gereza. Baba, tusamehe, tutakase.
Wengine waliishi maisha ya chuki, wengine waliishi maisha ya wivu, wengine waliishi maisha ya kiuchawi. Bwana, neno lako naendelea kututengeneza na kutusafisha. Ndivyo tunaanguka miguuni pako tukiambia Baba, tusamehe kila uchao, tutakase, tufanane na wewe. Daudi alipogundua na akasema, nitakaa nyumbani mwako siku zote za maisha yangu. Baba, tumekubali kulichagua jina lako, tusamehe na ututakase, tufanye vyombo vya dhamana. Bariki kanisa hili, bariki kundi hili lote. Baba, naombe baraka, naombe ulinzi na afya njema. Unapoondoka Baba, tubariki. Tutakapoonana kesho asubuhi, sifa tukufu zikakurudie. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na tukuamini, amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae na sote daima na hata milele. Amen. Mungu wa mbinguni akawabariki akawatende mema, usiku mwema wenye baraka wenye ushindi. Kwako mtazamaji wetu, bye bye, tuonane tomorrow. Amen.
Oh, Kalamose Manamashi Oh, Shantamash, thank you, Jesus. Oh, Baba de na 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 na. Baba do ba na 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 na. Hey, I serve a God who answers prayers. I serve a God who answers prayers.